Kuna jambo lilizungumza hivi karibuni ambalo limezua gumzo katika maeneo mbalimbali, limegonga vichwa vya habari kuhusiana na hatua ambazo utachukua kwa wasanii ambao wanahusishwa kutumia madawa za kulevya nchini. Kauli hii ina maana gani hasa?
Hii kauli tuliyozungumza kuhusiana na wasanii wanaotumia dawa za kulevya kwamba hatua tutazichukua. Msanii katika muktadha wa kutoa ujumbe kwa jamii, msanii ni kioo cha jamii. Sasa msanii kama ni kioo cha jamii, kile anachokitoa kwa jamii mara nyingi kinakupokelewa kwa uzito mkubwa na rika zote, kuanzia watoto mpaka watu wazima. Na mara nyingi tunaona wasanii wanapotoa hata nyimbo zao, jumbe mbalimbali wanazozifikisha kwa jamii, mara nyingi zinapokelewa kwa uzito na kwa ukubwa. Sasa kama msanii ni kioo cha jamii, ndio maana tumelenga zaidi kwa wasanii kwamba msanii yoyote kuanzia sasa hivi atakayetunga nyimbo yoyote inayohamasisha matumizi ya dawa za kulevya, atakayevaa mavazi yanayohamasisha matumizi ya dawa za kulevya, lakini matendo na maneno yake ambayo yanahamasisha matumizi ya dawa za kulevya, tutachukua hatua, na sheria inaturuhusu kufanya hivyo, na nazungumza nikijiamini kabisa kwamba lazima tutafanya hivyo ili tuijenge jamii yetu. Katika kuijenga jamii, katika kuilinda jamii, hatupaswi kuogopa wala hatupaswi kumwogopa mtu, bila kujali umaarufu wake, bila kujali ukubwa wa mtu yoyote. Lazima tuhakikishe kwamba yoyote yule ambaye anaiharibu jamii lazima tuhakikishe kwamba tunachukua hatua, na sheria ipo na sheria inaturuhusu, na ndio maana tumewaomba na kuwapa muda kwamba wasanii wote wasikie huu ujumbe kwamba kwa kuwa wao ni kioo cha jamii, tunaomba watoe jumbe zinazoijenga jamii, jumbe zinazoleta maadili kwa jamii, lakini pia nyimbo watakazokuwa wanatunga sasa hivi zihamasishe watu kuacha matumizi ya dawa za kulevya, ili tuijenge jamii yetu, tuijenge Tanzania ambayo ina maendeleo endelevu, ina jamii yenye tabia njema, yenye maadili. Na siku zote hata serikali inasisitiza kwamba lazima tuhakikishe kwamba tunajenga jamii yenye maadili, ili tuweze sasa kuhakikisha kwamba unapoleta na maendeleo endelevu, kama jamii maadili hayapo, yale maendeleo pia yanaweza yasiwe na maana. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba tunasisitiza kwenye maadili, na then baadaye masuala mengine ya kimaendeleo na masuala mengine yataendelea vizuri. Kwa hiyo nitoe wito kwao, na tunatoa msisitizo mkubwa sana kuhusu hili jambo kwamba ni lazima sheria inaturuhusu na tutafanya hivyo, kwamba yoyote, na sio msanii tu, yoyote yule ambaye pia atafanya vitendo vinavyohamasisha matumizi ya dawa za kulevya tutachukua hatua. Na tumelenga zaidi wasanii kwa sababu wao wanapeleka jumbe zaidi kwa wananchi na zinapokelewa kwa uzito mkubwa sana. Kwa hiyo tuwaombe wasisitize zaidi kuacha kutumia madawa ya kulevya na si kusisitiza matumizi ya dawa za kulevya.